Na mtazamaji wa Manara TV, karibu hapa tukuchambulie kile ambacho kinakwenda kutokea weekend hii. Kumbuka Yanga Afrika Simba Sports Club wana mchezo mgumu kabisa Klabu Bingwa Afrika. Lakini kabla tujakwenda katika mchezo huo, jana kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars kilitangazwa rasmi, lakini moja ya jina ambalo limezua gumzo ni jina la kiungo Feisal Salum Toto ambaye kwa hivi sasa ni kama hachezi, hayupo na klabu yake Yanga Afrika. Lakini majina ambayo yameachwa na watu wengi kustaajabu ni majina ya beki wa kulia na wa kushoto Shomari Kapombe na Mohamed Hussein Zimbwe, Simba Sports Club. Ninaye DOMINICK SALAMBA hapa, tunakwenda kuzungumza naye atuambie itakuwa na athari gani kuelekea katika mchezo ya kufuzu AFCON 2024 nchini Ivory Coast dhidi ya Uganda, michezo miwili. DOMINICK SALAMBA, karibu.
Asante sana ndugu yangu.
Jana tumeona timu ya taifa ikitangazwa, lakini jina ambalo limeleta surprise kubwa ni jina la kiungo Feisal Salum Toto Yanga Afrika, na tunafahamu shida zake ambazo yuko nazo hivi sasa, lakini majina ambayo yameachwa ni Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein Zimbwe. Namna ambavyo kikosi kilivyo cha Stars kinakupa mwanga, picha halisi ya kufuzu kuelekea katika michuano ya AFCON kuelekea huko nchini Ivory Coast.
Mimi kwanza binafsi nafikiri ni kikosi kizuri ambacho kimeweza kuitwa, kwa sababu siku zote kikosi kinakuwa kinaitwa kutegemeana na mipango ya mwalimu kwa wakati husika. Yeye mwalimu ndo anakuwa na nafasi ya kuweza kuona nani aweze kumuita na atakwenda kumtumia kwenye nafasi gani. Sawa, unaweza ukasema watu kama wakina Mohamed Hussein, watu kama wakina Shomari Kapombe hawajaweza kuitwa. Ukiangalia mafanikio ambayo wamekuwa wakiyapata kwenye klabu yao ya Simba, wamekuwa wakifanya vizuri, ni miongoni mwa walinzi ambao wamekuwa wana uwezo mkubwa kwa sasa katika ligi ya ndani na wamekuwa wamemaintain viwango vyao kwa muda mrefu, lakini kwa maana kwenye timu ya taifa bado hawajaweza kutusaidia, sio wao na wengine wengi. Hatujafikia hatua ya kufikia kule ambako tulikuwa tunakuhitaji kama taifa, hatujafikia kufikia katika level za juu, bado tumeendelea kujitafuta, kutafuta kikosi ambacho pengine kitakuja kutufanya tufikie mafanikio ambayo watu wengi wanataraji. Kwa hiyo kuna wakati mwingine walimu wanajaribu kutafuta kitu kingine, wanajaribu kutafuta namna nyingine ambayo itakuwa iko bora zaidi. Kwa hiyo siwezi kujua mwalimu amewaza kitu gani, lakini kama ukiangalia kwa maana ya current situation, kwa maana ya viwango vyao, ni watu ambao pengine wangeweza kustahili kuitwa, lakini mwalimu ameona kuna watu wengine ambao ni bora zaidi kwa kipindi hiki, akireflect na kile ambacho anakwenda kukifanya, lakini huku akiangalia nguvu ya Uganda ambayo tunakutana nao. Unapozungumzia Uganda ni miongoni mwa mataifa ambayo yamekuwa yakitusumbua sana. Tumekutana nao zaidi ya mara 19 na wao wameweza kushinda nafikiri mara 14, sisi tumeshinda mara 3. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni timu ambayo imekuwa ikitusumbua kwa muda mrefu na wamekuwa wakipata matokeo kwetu, na hata juzi katika zile mechi za awali walitufunga mchezo wa kwanza goli 1-0, mechi ya pili 3-0. Kwa hiyo ni taifa ambalo limekuwa likitusumbua, na kwa sasa kwa upande wa ukanda wetu ndio umekuwa wa kidominance kwa maana ya Kenya, Tanzania na Uganda na Rwanda na Burundi. Kwa hiyo nafikiri binafsi ni kikosi ambacho kitakwenda kufanya kile ambacho mwalimu alikuwa anatarajia. Lakini kwa upande wa Feisal, si mara ya kwanza kuweza kuona mchezaji akiwa achezi na kuweza kuitwa, imekuwa ni kitu cha kawaida. Kuna kipindi tuweza kushuhudia watu kama wakina Msuva alikuwa hana timu lakini bado alikuwa anaitwa, alikuwa anafanya vizuri. Kuna kipindi tumeshuhudia Thomas Ulimwengu, hata miaka ya nyuma kina Amri Kiemba. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida, kuna wakati wachezaji wengine wanakuwa hawapo kwenye timu lakini walimu wanawaita aidha kwenda kuhakikisha kwamba wanakwenda kumaintain viwango vyao au kwenda kuwatumia kwenye kile ambacho nafikiri atakwenda kumsaada kuweza kuleta tija kwenye timu husika.
Hapo hapo kwa wachezaji Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe, inawaathiri kiasi gani kutokuitwa na wao wakifahamu kwamba wana form nzuri pale Simba Sports Club?
Anafikiri wao ni wachezaji wakubwa ambao wana experience, wameweza kukutana na mazingira, na timu ya taifa ni timu ya watu wote, ni timu ambayo sio hatimiliki ya mtu mmoja. Nafikiri kama wao wanatakiwa na wao pia waweze kujua pengine kwa nini hawajaweza kuitwa, pengine labda kile ambacho mwalimu alikuwa anakihitaji au pengine mipango iliyopo. Kwa hiyo ni wakati wa kuchukulia kama ni positive challenge kwamba kipindi hiki kimetokea na ni kitu kizuri. Kila mchezaji mpira au kila Mtanzania au kila mwananchi anatamani kuwa sehemu ya wanajeshi ambao watakwenda kutumikia kuleta mafanikio kwenye taifa. Na kwa upande wa mpira hakuna mchezaji ambaye asingependa kuwa kwenye national team, kwa sababu kwanza inakuongezea credit, lakini pia ni utaifa. Kwa hiyo nafikiri kwa upande wao watakuwa wamejisikia vibaya kwa sababu wamekuwa wakiitwa mara kwa mara, lakini wasiichukulie hiyo kama in negative way, wachukulie ni njia ambayo ya kwenda wao kuwafanya waongeze kitu na pengine katika wakati ujao waweze kuitwa pia. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni kitu cha kawaida kuweza kutokea.
Sawa. Tukigeukia michuano ya kimataifa, maafisa tayari wanaanza sasa kujiandaa kuhakikisha kwamba timu zao zinapata hamasa ya kutosha kuelekea katika mchezo ya weekend hii.
Unawazungumziaje watangazaji wenzako ambao hivi sasa ni maafisa habari, Ahmed akiwa Simba Sports Club, lakini Ally Kamwe Yanga Afrika, namna ambavyo wanafanya kazi zao?
Kimsingi ni vijana ambao binafsi ni vijana wangu, ni wadogo zangu, rafiki zangu, na nimeanza kufanya nao kazi toka tuko Azam Media pale tuko pamoja, na baadaye Ahmed akaja akaondoka, tukabakia na Ali na yeye pia akaja akaondoka. Kwa hiyo ni vijana ambao nawafahamu, vijana ambao wanapenda kufanya kazi, vijana ambao wanapenda kujitoa, na kikubwa zaidi wamekuwa ni watu wabunifu sana. Ni watu ambao wanapenda kuona kila siku wakifikia malengo makubwa. Kwa mfano kazi ambayo anafanya Ahmed Ally ni kazi kubwa sana. Ameingia kwenye kazi, haikuwa kazi rahisi kuweza kufanya kile ambacho kwa nyuma kinafanyika, lakini toka ameingia amekuwa ni mbunifu, anafanya kazi, anahamasisha bila kujali matokeo ya timu na amekuwa akifanikiwa. Kwa hiyo kubwa tu ni wanasimba kuweza kumpa ushirikiano kwenye kile ambacho wanacho, kwa sababu ni kitu kizuri. Lakini pia kwa upande wa Ally Kamwe tumeweza kuona na ubunifu wake ni mkubwa, kila siku akishikana kina Priva na wengine ambao wapo kwenye kitengo wanafanya kazi kubwa, wamekuwa wakibuni vitu mbalimbali kuwafanya mashabiki waweze kuwa karibu na klabu yao, mashabiki waweze kuwa karibu na viongozi pamoja na wachezaji. Kwa hiyo nafikiri tumepata kwenye era ambayo tumekuwa na vijana ambao wanatamani kesho na kesho kutwa waje kukumbukwa. Kwa hiyo ni kitu kizuri kikubwa tu kwa mashabiki wa soka kuweza kuwaunga mkono ili kile ambacho wanakifikiria kiweze kwenda kuonekana kwenye vitendo na baadaye timu zao ziweze kupiga hatua na kufikia mafanikio makubwa, ikiwa ni part and parcel ya kuwafanya wao wakiwa wamesababisha mafanikio kuweza kufanikiwa.
Sawa, tumesikia kiongozi wa Horoya ameandaa donge nono kwa timu ya Horoya kama ikifanikiwa kuifunga Simba Sports. Nafikiri hiyo motisha hiyo inaweza ikawa sababu ya Horoya kupata matokeo dhidi ya Simba.
Hamasa ina nafasi yake, lakini hamasa haichezi mpira. Ndio maana hata kwenye mechi ya kwanza, mechi iliyopita dhidi ya US Monastir, mechi ya nafikiri Raja Casablanca, waliahidiwa kila goli nafikiri milioni 100, lakini bado waliweza kuadhibiwa nyumbani kwao magoli 3-1. Kwa hiyo kuna wakati hamasa haiwezi kuzidi kile ambacho unacho. Kikubwa ni wao kuweza kujiandaa, kuweza kujua mazingira ya Tanzania, kuweza kujua na kwenda kukutana na opponent wa namna gani katika mechi inayofuata. Lakini swala zima la hamasa peke yake haiwezi kusaidia. Kwa hiyo kubwa ni maandalizi ambayo watakuwa wameyafanya ndio yatawafanya pengine wapate matokeo au ndio huo mwisho wa safari yao. Na nafikiri kwao haitakuwa mechi rahisi. Tunafahamu ugumu ambao wanakuwa kwa nao Simba hasa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni sehemu ambayo imewafanya leo hii waweze kutengeneza historia kubwa, ni sehemu ambayo imewafanya leo hii waweze kuwa miongoni mwa vilabu 10 bora barani Afrika kwa kuwa wamekusanya pointi nyingi. Ni sehemu ambayo imewafanya waweze kuingia robo finali zaidi ya mara moja, sehemu ambayo imewafanya leo hii waweze kusaidia Tanzania iweze kuingiza timu 4 kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ni sehemu ambayo Simba wanapoingia pale wanaamini kwamba wao wana haki ya kupata matokeo, na kubwa zaidi ni aina ya mchezo ambao wanakwenda kukutana, mchezo ambao ni wa maamuzi. Ndipo kama watapata matokeo, maana watakuwa wamefuzu kuingia kwenye robo finali kwa mara nyingine.
Sawa, malizia, waambie chochote mashabiki wa hizi timu Simba na Yanga wanatakiwa kufanya nini weekend hii?
Nafikiri kikubwa kwanza waweze kuendelea kufanya hizi hamasa, waende kuhamasika, lakini kubwa waende viwanjani, sio kwenda kuangalia mpira. Waende viwanjani kwenda kushabikia, kushangilia mpira. Sababu tumekuwa tuna changamoto moja sasa hizi tunapozungumzia miongoni mwa mataifa ambayo yanafanikisha mashabiki wengi kuingia viwanjani, sisi ni miongoni mwao katika bara la Afrika. Mashabiki wetu wanakuwa na masika sana kukuta mechi ya katikati ya wiki inaingiza watu 20,000 na kadhaa na kuendelea, mechi za mwisho wa wiki watu 40,000 si kitu cha kawaida katika bara la Afrika. Kwa hiyo sisi tumekuwa ni sehemu, lakini sasa component nyingine wanapoingia kule uwanjani wanakwenda kufanya nini? Wasio watu wa kwenda kushabikia matukio, waingie kwenda kushangilia mchezo tokea mwanzo mpaka mwisho. Wana kazi mbili, kushangilia timu yao na kuzomea timu pinzani. Kwa hiyo wakilifanya hilo itakwenda kuongezea hamasa na hata ile maana ya kwamba mshabiki ni mchezaji wa 12 ndio itakwenda kuonekana. Lakini wakiingia mule wanakwenda kuangalia tu pengine Chama kapiga totobo, kapiga kanzu ndio unashangilia, haiwezi kusaidia kwa sababu wachezaji wanahitaji hamasa toka dakika kwanza mpaka mwisho, sababu hizi ni mechi ngumu na ni mechi za maamuzi kwa upande wa Simba na Yanga, na sio mechi rahisi kama wengi wanavyofikiria. Sababu ukiangalia uwezo ambao wanao Horoya wanaweza kupata matokeo Dar es Salaam na wakaweza kupita kwa kile ambacho wanacho, lakini pia ukiwaangalia US Monastir ni timu ambayo inaweza kupata matokeo. Kwa hiyo ili waweze kujihakikishia kupata ushindi lazima wahakikishe kwamba wanapata goli zaidi ya moja. Kinyume na hapo itakwenda kuwa ni kitu cha fedheha ambacho wengi walikuwa hawajakitarajia.
Asante sana Dominic.
Nashukuru sana.
Mtazamaji wa Manara TV, ni DOMINICK SALAMBA huyo akimaliza hivyo.
Na ametahadharisha mashabiki wa Simba na Yanga weekend hii jukumu lao liwe hili moja tu, ni kushangilia na sio kuangalia mpira. Imekuwa kawaida ya watu wanafika pale wanatazama tu mechi, lakini wanaacha kushangilia timu zao ili ziweze kuondoka na matokeo. Weekend hii Simba Sports Club Jumamosi watafungua pazia dhidi ya Horoya, lakini Yanga Afrika wao ni Jumapili dhidi ya Club Monastir. Watafanya nini? Mimi sifahamu. Jina langu ni David Felician, nyuma ya kamera hapo ni Abu akiweka mambo sawa. Subscribe YouTube, lakini pia tucheki Instagram, follow hapo ili uendelee kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Manara TV. Asante na siku njema.